E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mwijaku, baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Posh Queen, wakiwa wanazungumza kuhusiana na yule jamaa wa kule Equatorial Guinea, Baltasar, yule jamaa ambaye zimevuja video 400 akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti wa mle nchini. Unaona bwana. Sasa Posh Queen akawa anamsifia, anasema kwamba jamaa yuko vizuri na nini. Mwijaku akawa anasema kwamba usimsifie bwana mwanaume mwenzangu mbele yangu. Sema yule jamaa alikuwa anatumia dawa yule, sio bure. Unaona bwana. So story kama hizo, lakini pia Mwijaku akasema kwamba Posh Queen mpira ameurudisha kwa kipa, amerudi kwa Harmonize, na Mwijaku anasema asante sana Posh Queen kwa kurudi kwa Harmonize. Sasa Posh Queen akawa anashangaa kweli kweli, inavyoonekana ni kwamba sio kweli. Mwijaku amepost hiyo video, nadhani tuiangalie.
Sema haya. Ah, bwana sikia Poshi, tuongee hapa, mimi na wewe ni watu wazima. Mimi mtu mzima, wewe mtu mzima.
Unataka kufanya nini?
Nipe dola 1000 na kitu afu nitakwambia kitu kizuri. Nipe dola 1000 tu. Kuna kitu kizuri nitakwambia.
Utaokota baadaye, usijali.
Nitakuta 1000.
Utaokota.
Naondoka dola 1000. Cheki mtoto. Watoto wampauki, mnakula nini? Na wewe unakula nini? Unazidi kupendeza mtoto nywele. Atabaki kuwa shemeji yangu. Hapa hatujulikani, hamwezi kujua tuko wapi. China, Dubai au Cote d'Ivoire au tupo jine kule. Mpaka tukamuone wa picha video 400 tukamuone.
Mhm.
Hivi ungekutana naye ungemwambia nini?
Ya jamaa.
Jamaa kiboko.
Jamaa kiboko. Wewe watu afanyaje?
Ungefanya watu 400.
Afanyaje?
Ndio wewe ungekuwepo ungefanya.
Lakini jamaa yuko vizuri huyo.
Yuko vizuri? Afu wewe mimi nitakupiga. Unaambia jamaa yuko vizuri. Yaani mbele ya mwanaume mwambie yuko vizuri. Sema jamaa ana dawa.
Jamaa anaenda.
Dawa. Niko na mtoto Poshi. Hala.
Akaja akasema kwamba kwa nini watoto wa mwaka 2000 hawapauki na kwa nini wanamsifia Baltasar Lasri, na ukitaka kuokota wako vizuri, je, wanapata wapi maokoto haya? Mliokuwa mnashadadia kuachwa kwa kuachana, mtaweka wapi sura zenu? Mpira unarudi kwa kipa au usirudi? Sante Posh Queen, shemera wangu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba jinga sana, anasema asubuhi tu video za ngono. Huyu akaja akasema pia kwamba wadada wa Tanzania wakisikia Baltasar wanakuja foreni, kwamba wanakuja foreni tanzia Karume mpaka airport. Huyu akaja akasema pia kwamba na wewe pia ni mdada utakuwemo. Akasema pia kwamba da alivyo mzuri, kwa sababu kwamba lakini jamaa yuko vizuri tayari kwamba lakini jamaa yuko vizuri, Posh Queen tayari ushamuelewa mwamba. Huyu akaja akasema kwamba anasema shoga usijichanganye, kujiachia jioni utayakuta Instagram. Kwa sababu kwamba maskini kwamba maskini hakajui hata kuongea, ni karembo kwelikweli. Yakaja akasema expensive life hala. Kwa sababu kwamba kaka Mwijaku ile dawa ya ujani iliyokuokoa wewe na mimi naitaka, naipata wapi? Ukiona komenti hii naomba unijibu please, nipo serious. Kwa sababu kwamba jamaa yuko vizuri kweli, anasema kuliko wewe na Konde. Anasema kwamba ndo umemaanisha hivyo, si ndivyo? So huyu hapa anamuuliza Posh Queen kwamba jamaa atakuwa vizuri kuliko Konde Boy. Yakaja akasema kwamba mwamba asisahau kupitia dukani kuchukua nguo zake dukani. Kwamba mwambie, okay, mwambie asisahau kupitia dukani kuchukua nguo zake za dukani. Huyu akaja akasema kwamba angalia wewe, oho, anasema kila mtu unamuomba pesa tu. Huyu akaja akasema fanya mpango tumpe Nzinze huyu binti, tuwe tumemaliza kazi ya msimu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo naye yawezekana yupo kwenye hiyo orodha ya mademu 400 waliotoka na Baltasar. Ndo kusema mwamba, ndo maana akasema mwamba yuko vizuri. Huyu hapa anasema hivyo. Jamani, wale wanawake wote ni sijui ni wagine, sijui wengine wanatoka nchi jirani. Huyu akasema kwamba jamaa yuko vizuri, alafu akacheka kweli kweli.
Kwa sababu kwamba DC mimi nilijua unataka kuimbisha hapo. Anasema kwamba unlike naye katoto kazuri sana. Yakasema kwamba mwanamke yeyote atakayegusa komenti yangu nitamtongoza. Nishachoka kupanda mnazi kila siku kwa mkono mmoja. Yakasema pia kwamba anasema niwawekee kumbukumbu tu mwaka 2020 mlipigwa 3-1 na Kagera. Mechi iliyofuata mlipasuka 1-0 dhidi ya Azam. Leo vice versa, so mjitathmini sana. Ila furaha yangu ni kuona mnalalamika. Hapa maana anaongelea mechi. Yakasema pia kwamba Aucho huyo anasema kwamba kautupa kwa Pacome kaitaka tena. Huyo akaja akasema pia kwamba msiwe mnatupotezea muda na maujinga yenu. Yeye ndio aliyekuwa anampiga vijembe Makonde na kusema alikuwa akimaliza na akimlaza na wali maharage. Makonde naye akabeba mashine nyingine huko. Sijui malaika wa Ricardo Momo akaanza kutu tambishia bombo clat machine is machine. Anasema either good create or mchina made. Anasema haya sisi tuliingiaje hapo? Hebu mtukome jamani, tuko busy na mambo ya msingi. Anasema yeye aendelee tu kugangarwa haituhusu. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba mbona kawaida tu hawa watu 400 cause hajatembea nao wote kwa siku moja, huenda hata kwa siku 3 au siku 4. Kwa hiyo ni kawaida sana, na ukizingatia pesa anayo, kwa hata nguvu za kiume zipo, huwezi kufikiria sex wakati haujui au utakula nini baadaye. Huyu akaja akasema, so huyu hapa anasema kwamba ni kawaida kwa sababu hawa wanawake hajatembea nao siku moja. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba anasema kwamba jamaa yuko vizuri kuliko wewe na Konde. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo naye awezekana yupo kwenye, amerudia comment by the way. Akaja sasa pia kwamba zigo la kwenda kabisa hili. Anasema Makonde sema uliacha chuma sana isee. Akaja sasa pia kwamba you are using this boy to make money but people don't know that. Huyu akasema pia kwamba anasemaje, mimi sina uchoyo, njoni niwape video zote za Baltazar. Sasa kwamba ila Mwijaku bwana utafika mbinguni ukiwa umechoka sana kaka. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.